Naam, wapenzi watazamaji wa Silverex Media, karibuni kwenye kipindi cha leo ambapo tunaleta trending news kuhusu celebrities around the world, na kama pengine unaweza kusubscribe kwa YouTube channel, enda hapo kwa Silverex Media, click subscribe, weka bell on ndio uweze kupata notification tutakapo post video mpya. Kama kawaida, mimi naitwa Komanda Mpokezi. Leo nilikuwa nataka tuangalie kuhusu celebrities wa kibongo pale ambao ni wawili ambao wanacheza ngoma nzuri tangu kitambo za kibongo. Mmoja anaitwa Alikiba ama ukipenda King Kiba ambaye amecheza ngoma za kibongo kwa muda mrefu. Alianzia na ngoma kama vile pale Cinderella na ngoma zingine pale pale ambazo ziliweza kuwa zinavuta mashabiki wengi pia pale kuangaliwa. Halafu baadaye ndo akaja kutokea Diamondplatnumz ama ukipenda Simba ambaye ametokea na ameimba ngoma nzuri sana, halafu ako na lebo yake Wasafi Records, ameweza kusaini wasanii wengi pia wanacheza ngoma nzuri kama vile kina Mbosso, kina Rayvanny, pia bila kusahau ile Harmonize alikuwa pale kwa lebo kabla atoke. Na sasa hivi majuzi kumekuwa na shida fulani ambayo imetokea pale mitandaoni kati ya Alikiba na Diamond.
Kweli ni kwamba pale tarehe 29 mwezi wa Julai Diamond aliweza kutoa ngoma inaitwa IYO ambayo ni collab ametoa na Focalistic Mapara na Gazi ambayo tu wanafanya challenge na wakiweka pale Diamond pia na post kwa Instagram page yake. Pia Alikiba tarehe 30, siku moja baada ya Diamond kutoa ngoma, aliweza kuingia pale na akatoa kibao inaitwa Jealous akiwa na Mayokon ambayo ni collab nzito sana.
Baada ya Diamond na Alikiba kutoa zile ngoma zao, aliweza kuvutia mashabiki wengi sana, na ile ngoma yake Alikiba within 12 hours ilikuwa ishapata 1 million views, na hiyo iliweza pale pengine kumuuma Diamond. Diamond aliweza kupost hiyo challenge ya ile ngoma yake ambayo ilikuwa inachezewa kwa club na akaweza kuweka hii caption. Na hapo alikaa kuonekana ni kama alikuwa anamchomea pale Alikiba, na Alikiba aliweza kujibu akitumia ka video fulani hapo kama msanii wa hapa nchini Kenya ambaye anaitwa Stivosimpleboy akisema inauma lakini itabidi uzoee.
Inauma but itabidi uzoee.
Na tukiangalia kwa ngoma zenye waliimba zilikuwa nzuri sana wote wawili.
When you getting jealous? When you getting jealous?
Je, mpenzi msikilizaji wa Silverex Media, unafikiria pengine ni kwa nini wasanii wa Tanzania Alikiba na Diamond wanashindana kwa hizi ngoma zao? Wote ni wasanii ambao wanaimba ngoma nzuri, lakini wameshindwa kukaa pamoja na waimbe ngoma kwa pamoja ama kwa ule urafiki. Ni kwenye Silverex Media hapa. Kama kawaida, mimi ni Komanda Mpokezi na kuambia usisahau kusubscribe to our YouTube channel ndio uendelee kupata news kadri zinavyochipuka na news motomoto.